Refresh.
And so recently kumekuwa na mambo mengi yanaendelea mitandaoni, mojawapo ni kuhusu ile voice note iliyosambaa inasemekana ni sauti ya manager wa Rooftop Entertainment Petit Man wa Kuache, ambaye ni mume wa dada wa msanii Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, na wadau wakidai Petit kuchepuka, having a side chick and stuff like that. Na hata if you recall, muda mfupi nyuma kulikuwa na rumors kuhusu relationship hiyo ya Esma na Petit kufa, though wote wamekuwa wakikanusha kwenye interviews mbalimbali. Lakini baada ya voice note hizo na rumors kuanza kuzagaa Instagram, Refresh iliamua kumtafuta Esma ili aweze kuweka wazi nini haswa kinaendelea, na hiki ndicho alichokizungumza.
Hivi unavyoniangalia mimi naweza nikakimbiwa? Ukinicheki, mimi sio mtu wa kukimbiwa. Ni mimi niliamua nianze maisha yangu. Ya, ni mimi ndio nilomfuata na nikamwambia kwamba unajua nini? Unajua mtu ukishakuwa na mwanaume alafu uelewelewi, yani unaona kama siku zinaenda tu, yani hivyo. Unaamua uanze maisha yako. Unaelewa? Hasa kama mimi nikiwa mfanyabiashara natakiwa niende mbali zaidi. Nisiwe yani kila siku niwe hapa hapa. Niwe mbali zaidi. Kwa hiyo hamna watu wanaosema kwamba amenikimbia ni uongo. Ni mimi ambaye niliamua kuondoka kwake na nikaamua kukaa katika maisha yangu mwenyewe, niko sehemu yangu, niko na watoto yangu, na watoto wangu pia. Mimi na Petit tuliachanaga muda, sio mtu na mke wake. Alafu kingine ambacho hawakijui, mimi na Petit tuliachana muda mrefu. Yaani tuna kama miezi nahisi kama 6. Yaani hatuko pamoja. Kama ndio maana ulikuwa unaona hatuko ile tunapiga picha wote, tuna nini, tulikuwa tumeachana. Kutokana na nilikaa nikafikiria, nikaona sasa mimi nafanya nini? Yaani unajua kuna vitu unaweza ukawa na mtu alafu kuna wakati unajiuliza, hivi mbona kila ninachojitahidi naona vitu haviendi. Nikaona sasa imefikia muda wa mimi kuendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nilimfuata mama yangu, nakumbuka. Nilimfuata mama yangu na nikamwambia sasa hivi nataka niachane na Petit. Mamangu kweli alinisema, aliniambia no, kwa nini unafanya hivyo sijui nini. Nikamwambia no, kuna muda ukifika mtu unasema basi inatosha. Unaelewa? Kuna muda ukifika unasema inatosha. Nikamwambia kabisa mimi nimeamua na hivi ninavyokuambia natafuta sehemu ya kuishi mimi mwenyewe nianze maisha yangu. No, mimi nakaa kwangu. Niliondoka yani. Na sikutaka kuondoka kwa mabaya kwa sababu nilimfuata na nikamwambia sikiliza, mimi na wewe tuna watoto. Yaani tuna mtoto, lakini wale watoto kama Taia mwanangu kama wako, kwa sababu nimeishi naye vizuri. Na nilimfuata nikamwambia sikiliza nikwambie, mimi naondoka lakini sitaki tuondoke tuwe kama mtu na adui yake. Yaani nataka tuishi tu kawaida, yani kama mtu na rafiki yake, kwa sababu sisi tuna mtoto na mtoto anatutegemea. Kwa hiyo sitaki kumfanya kwamba ile kuondoka kwangu iwe tena tumekuwa kama maadui. Tuwe tu marafiki wa kawaida. So nilivyoondoka zangu tunapigiana simu kama kawaida, anampigia mtoto, mtoto labda anataka. Leo yenyewe pia hayupo, mtoto wangu ameenda kwa babake, anaongea naye. Kwa hiyo hata zile voice note nilivyokuja kuzisikia nilicheka sana. Alafu alinipigia simu, huyo mjinga huyo sijui ni nini, nimempigia simu, nimemchamba, nimemwambia andike hadi nani, nikamuuliza. Ikabidi nicheke, nikamwambia kwani huyo mwanamke ni mwanamke wako, umemtoa wapi na wewe ukome kufatafata wanawake hadi wanakurekodi. Kwa hiyo tuliongea, yani tunaongea tunacheka, lakini sasa hivi mimi na yeye hatuko pamoja.
And so, now that we know Esma yupo single, well, to all men out there, just so you know, kabla hauja make move yoyote kwa Esma Platnumz, huyu ndo design ya mwanaume ambaye Esma anamuhitaji.
Sijakuwa na mwanaume bado, najipanga, lakini mwanaume ambaye namuhitaji ni mwanaume gentleman, anaojielewa, mwenye kazi yake nzuri, na sio mtu wa drama, wa Instagram, labda yule mtu ambaye yani yupo, ni mwanaume ambaye anajielewa, yani kwamba anaweza akanishauri vitu vingi. Labda leo nimefungua duka niko hivi, nataka siku nyingine aniambie Esma, unajua nini? Lile duka lako silipendi, kwanza liko sehemu mbaya, nataka nikufungulie kitu kingine, au nataka nikushauri, labda anishauri, yani sio anifungulie, anishauri niende mbali zaidi. Ndio ni mwanaume ambaye namtaka, ni mwanaume ambaye gentleman.
Na pia Esma ameweka wazi design ya mwanaume asiyempenda.
Simpendi mwanaume mwenye sifa ambazo yupo kwa ajili ya sifa alafu hatekelezi kitu ambacho anachotakiwa kukifanya. Ni mwanaume wa show off. Sipendi wanaume wa show off sana, sipendi. Yaani nachukia kwa sababu tayari nishakuwa nao sana. Alafu sio, nampenda mwanaume ambaye yuko straight. Anaambia Esma, ni leo nataka tufanye hivi, sasa tufanye hivi. Mwanaume anaojielewa kama mimi mwenyewe.
Refresh.